Bado tunaona kwamba mob violence ni tatizo kwa upande wa Zanzibar. Watu wanajichukulia sheria mikononi, watu wanaendelea kuuawa kutokana na matukio ambayo hayana umuhimu. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna kesi za mauaji ambazo zimejitokeza kwa mwaka 2021. Murder case zimekuwa zikiripotiwa na hizi zinaonekana kwamba baada ya kujitokeza kunakuwa hakuna mwendelezo. Watu wanauawa, watu wanauliwa, lakini tunaona kwamba jitihada za kupatikana haki huwa zinapotea.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hii ripoti ya haki za binadamu Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Katika upatikanaji wa ripoti yetu tumekusanya taarifa mbalimbali kupitia serikalini, hasa katika jeshi la polisi, idara za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile kumefanyika utafiti ambao ulikuwa ukisaidia katika kukusanya hizi taarifa. Kwa hivyo nianze na upatikanaji wa haki za kiraia na haki za kisiasa, civil and political rights kwa upande wa Zanzibar. Tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kwa mwaka 2021 katika ulinzi wa haki za kiraia na haki za kisiasa. Lakini licha ya maendeleo, tumeona kwamba kuna changamoto katika upatikanaji wa haki, hasa katika haki ya kuishi, right to life. Tumeona kwamba kuna matukio mbalimbali ambayo yamepelekea kuvunjika kwa kupungua wananchi kupata haki yao ya kuishi. Moja, tumeona kwamba ongezeko la ajali zimepelekea wananchi wengi wa Zanzibar kukosa haki yao ya kuishi. Hii kwa mfano tumeona kwamba zaidi ya asilimia 48 ya matukio ya ajali ambayo yameripotiwa yameonekana kwamba yanatokana na uzembe wa madereva, ambao matukio haya yamepelekea wananchi kupoteza haki yao ya kuishi. Kwa hivyo kwa upande huo tumeona ongezeko la ajali za barabarani kuwa ni tatizo. Lakini vile vile katika haki ya kuishi tumeona suala la mob violence, wananchi kujichukulia sheria mikononi. Tumeona kwamba kuna matukio yameripotiwa kwamba yanagusa kupungua kwa haki ya kuishi, na ingawa kuna mabadiliko kidogo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata polisi, kuna mabadiliko kidogo. Kuna mfano ukiangalia mwaka 2020 kuna matukio 1335 ambayo yamesababishwa na mob violence, yamerekodiwa na polisi, lakini ukiangalia mwaka 2021 kuna matukio 807. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna upungufu like kama kesi 200 tunaona kuna mapungufu, lakini bado tunaona kwamba mob violence ni tatizo kwa upande wa Zanzibar. Watu wanajichukulia sheria mikononi, watu wanaendelea kuuawa kutokana na matukio ambayo hayana umuhimu. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna kesi za mauaji ambazo zimejitokeza kwa mwaka 2021. Murder case zimekuwa zikiripotiwa na hizi zinaonekana kwamba baada ya kujitokeza kunakuwa hakuna mwendelezo. Watu wanauawa, watu wanauliwa, lakini tunaona kwamba jitihada za kupatikana haki huwa zinapotea.
Lakini vile vile katika masuala ya civil and political rights kwa upande wa Zanzibar, tumeona kwamba bado sheria zetu za Zanzibar zinaruhusu death penalty, na hii death penalty inaweza kupunguza haki ya kuishi kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo tumeona kwamba iko haja ya kuangaliwa vizuri katika masuala ya uwepo wa death penalty. Vile vile katika masuala ya economic, social and cultural rights, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, katika upande huo tumeona kwamba tumezungumzia suala la right to education, haki ya elimu, na katika hapa tumeona kwamba licha ya improvements ambazo zimefanyika, lakini bado kuna challenges katika kupatikana kwa haki ya elimu kwa upande wa Zanzibar, ikiwemo bado tuna mapungufu ya walimu. Tunajenga skuli kwa upande wa Zanzibar. Mwaka 2021 tumejenga shule, lakini sisi tunasema skuli. Tumejenga skuli nyingi kwa upande wa Zanzibar na tunaendelea, lakini tumeona kuna challenge ya kukosekana kwa walimu, hasa walimu wa science na walimu wa hesabu. Tumeona hiyo ni changamoto ambayo watoto wetu wengi wanapata shida katika kuenjoy haki yao ya elimu. Lakini vile vile tumeona kwamba madarasa bado yana changamoto. Wanafunzi kuna skuli nyingi ambazo zina vitendea kazi, kuna desk, lakini bado kwamba wanafunzi wachache katika skuli zetu za Zanzibar wanakaa chini. Wakati tunaangalia survey tumeona kwamba kuna baadhi ya skuli mwanafunzi anakaa chini kwa sababu hana dawati. Kwa hivyo hiyo tumehisi inaweza ikapunguza haki ya elimu kwa watoto wetu. Vile vile tumeona kwamba kuna mapungufu ya kupatikana kwa huduma za vyoo katika shule zetu nyingi za Zanzibar kwa mwaka 2021. Wanafunzi wanalazimika kutumia vyoo vilivyo vichache katika wakiwa madarasani, na wengine inabidi waende mwituni, waende nyumba za jirani kwenda kuomba huduma hizo muhimu sana. Lakini katika hapa pia tumezungumzia suala la haki ya afya. Kuna jitihada kubwa zimefanyika kwa mwaka 2021 katika kukuza haki za afya kwa Zanzibar, lakini tumeona kwamba bado kuna challenges ambazo pengine zingesaidia kukuza kupatikana kwa haki ya afya, hasa kwa upande wa kupatikana madokta. Tumeona kwamba kuna shortage ya doctors na nurses katika hospitali nyingi za Zanzibar, ambazo tumeona pia kuna hao specialists wako wachache. Kuna hospitali ya rufaa ya Zanzibar, lakini tumeona bado kuna specialist wachache ambayo inapelekea watu kusafiri kuja Dar es Salaam au kwenda sehemu nyingine katika kupata afya. Pengine ingesaidia kwa upande wa Zanzibar kama kungekuwa kuna vifaa hivyo, basi wananchi wengi wangeweza kupata haki hiyo ya afya. Lakini tumeona kwamba madawa pia ni changamoto, kwamba katika mwaka 2021 tumeshuhudia kwamba kuna hospitali nyingi ama wananchi wengi wanapokwenda kupata huduma za afya wanashindwa kupata madawa yale ya lazima. Kwa hivyo tumeona kwamba inaweza ikapelekea haki za afya zikavunjwa kwa sababu tu mtu anashindwa kupata pesa ya kununua madawa na kuweza kujitibu. Lakini katika ripoti hii tumeona suala la COVID-19. Kuna mambo mengi yamepelekea katika kuvunjika kwa haki ya afya, ikiwemo Wakati tunafanya survey tumeona kwamba suala la ubaguzi, discrimination, lilichukua nafasi kubwa wakati wa COVID-19, na vile vile tumeona kwamba hakukuwa na equal treatment. Umekwenda na COVID yako lakini unaangaliwa ni nani. Kwa hivyo tumeona pia imeweza kuleta shida katika masuala ya afya. Katika haki nyingine, economic and human rights, tumeona kwamba kuna masuala mengi ambayo yamejaribu kupunguza upatikanaji wa haki za msingi, hasa katika haki za kiuchumi kwa upande wa Zanzibar kwa mwaka 2021. Na suala la GBV, gender based violence na violence against children na wanawake, imeonekana kwamba limeripotiwa mara kwa mara kwa upande wa Zanzibar. Matukio ya unyanyasaji wa kijinsia yameripotiwa, matukio ya rape yamejitokeza sana, ubakaji. Na katika mwaka 2021 tumeona kwamba masuala ya ubakaji yameongezeka kuripotiwa kwa upande wa Zanzibar, hasa kwa wanawake na watoto. Mfano, katika mwaka 2020 kulikuwa kuna matukio 571, lakini tukienda 2021 tumekuta kuna matukio 621, na data hizi tumezipata polisi. Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia. Masuala ya sodomy pia inaonekana kwamba kuna tatizo kubwa kwa upande wa Zanzibar, ikimaanisha Unguja na Pemba, kwamba katika utafiti wetu tumeona kwamba zaidi ya asilimia 47 wanazungumza kwamba matukio haya yapo katika jamii na yanahitaji kufanyiwa kazi. Child marriage pia tumeona ni tatizo, watoto kuolewa wakiwa na umri mdogo, kama asilimia 29, ingawa tunaiona asilimia 29 ni ndogo, lakini bado ni tatizo, bado imeweka alama katika kupatikana kwa haki za wanawake na watoto. Na haya matukio, labda niweke angalizo, yametokea Zanzibar yote, lakini kuna mkoa wa Mjini Magharibi, Urban West Region, inaonekana kwamba ina ongezeko la kuripotiwa haya matukio ya GBV. Suala jingine ambalo tumeona ni tatizo ni suala la kuwakilishwa watoto wanaokinzana na sheria, children in conflict with law. Kuwakilishwa watoto ambao mtoto amefanya makosa anahitaji kusimamiwa mahakamani ili aweze kupata haki yake. Kwa hivyo kwa mwaka 2021 tumeona kwamba kuna upungufu wa kuwasaidia watoto hawa ambao wamefanya makosa, ingawa sheria inataka watoto hawa waweze kuwakilishwa mahakamani. Kwa hivyo tumeona kuna delay katika kuwasaidia hawa watoto kupata haki zao. Suala la rushwa bado tumeona ni tatizo kwa mwaka 2021, ambayo katika ripoti yetu tumeeleza kwamba rushwa imekuwa ikikwaza kukua kwa uchumi, hasa kwa watu walio na maisha ya chini. Wanashindwa kutoa rushwa, wanashindwa kupata service zilizo muhimu. Kwa hivyo tumeona kwamba bado ingawa kuna jitihada zimefanyika katika kuondoa na kufanya kazi nzuri katika masuala ya rushwa, lakini tumeona kwamba watu wengi walioulizwa wanalalamika kwamba rushwa imekuwa shida katika kupatikana kwa haki. Suala la dhamana tumeona kuwa ni changamoto na mbaya zaidi katika mwaka 2021 kumeondoshwa dhamana kwa makosa yanayohusiana na masuala ya ubakaji na vitu vingine.
Ingawa tumeweza kuona kwamba tunaweza kusaidia, lakini kukosekana kwa dhamana kumepelekea msongamano katika magereza yetu ya Zanzibar, lakini vile vile kukosekana kwa dhamana kumepelekea watu kukaliana zaidi katika vituo vya polisi kinyume na sheria inavyotaka. Kwa hivyo bado suala la dhamana tumeona ni shida katika mwaka 2021, hasa kwa watu wanaopelekwa na makosa ya GBV katika vituo vya polisi na magerezani. Katika suala la uchumi tumeona vile vile kwa upande wa Zanzibar tulikuja na concept mpya ya blue economy, lakini tumeona wananchi walio wengi wanashindwa kufahamu ile concept ya blue economy na namna gani wanaweza kujinufaisha katika kukuza uchumi wao. Kwa hivyo tumeona kwamba concept nzuri, lakini tumeona wananchi wa kawaida wanafika kukosa haki zao za msingi kwa sababu tu hakuelewa concept ya blue economy, hajui nini afanye aweze kujikuza kiuchumi. Na bila kupoteza muda nimalizie hapo na niendelee kushukuru kupatikana kwa ripoti hii kwa mwaka 2021. Dada Anna, asante sana kwa kuona umuhimu wa kuwepo kwa pati ya Zanzibar katika ripoti ya Tanzania. Miaka ya nyuma tulikuwa haionekani Zanzibar katika ripoti ya haki za binadamu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.